Za vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Na kwa sababu hata mikutano ya ndani inaingiliwa sasa hivi. Zamani ilikuwa mikutano ya nje, sasa hivi hata mikutano ya ndani inaingiliwa. Kwa hiyo kutakuwa na maongezeko wa watu ambao wataendelea kukamatwa, na kutakuwa kama hali itaendelea kwa hivi, ni kwamba kutokea na mahakimu ambao wataendelea sasa kuogopa kwa sababu zao wenyewe au kupokea amri ama hofu tu kwamba hatapata kuwa jaji. Hawa mahakimu, kuna baadhi ya mahakimu wanafikiria kwamba wakiwaridhisha wanasiasa watakuwa majaji, wanatafuta ujiko kupitia viongozi wetu wa siasa. Hiki ndio kitu ambacho sisi tunakipiga vita. Haki ya mikutano mahakamani ndio kuna kesi, nafikiri Heche amefungua kesi. No, sio Heche, Mwanza. Kuna kesi tumefungua Mwanza kudai mikutano. Na kama mahakama yatakuwa fair, yasiogope basi. Tumesema mifano ya Zimbabwe na mifano ya South Africa. Kuna mifano mingi, nazungumzia Afrika, lakini mifano ya Uingereza. Siku zote nawaambia hivi, kuna mwenyekiti wa chama cha Conservatives, Lord Archer. Mimi niko kule wakati ule, alitoa ushahidi wa uongo mahakamani akafungwa miaka 5. Mwenyekiti wa chama cha Conservatives, tena wakati huo kinatawala, akapigwa mvua 5, Lord Archer. Au tuchukue mfano wa Brazil, umeona mfano wa Southern Korea, si umeona? Katiba inaruhusu uhuru wa mahakama, tatizo ni judicial officers wenyewe. Sasa hiki ndio kitu ambacho tunamwambia jaji mkuu. Wanaogopa nini? Mbona wenzao wanaweza? Hakuna uwezo wa kumfukuza kazi jaji, hakuna. Hata kama rais angekasirika vipi, uwezo kumfukuza jaji. Procedure ya kumuondoa jaji ni kama haiwezekani. Sasa kuwazuia maji yasipwe na kujaa. It's impossible. Kwa hii hofu ambayo hawa mahakimu labda wanataka kupata ujiko wawe majaji, na hawa majaji wakipeleka kesi hizi labda wanataka kupata ujiko waende Court of Appeal, na ile Supreme Court haipo, ingekuwepo labda anataka kupata ujiko ile Supreme Court. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tuna vilalamikia na kumwomba jaji mkuu aviingilie. Alafu unasema conflict of interest. Conflict of interest sijakuelewa. Conflict of interest gani? Kwa sababu sijakuelewa ulikuwa na maana gani?
Kaimu jaji ameteuliwa na rais na mpaka sasa hivi bado hajateuliwa na jaji kamili.
Aha.
Sasa je, anaweza kwenda kinyume na aliyemteua wakati yeye anaeleweka?
Kwanza nikwambie hivi. Kwanza nikwambie hivi. Jaji mkuu sio substantive post kama hawa majaji wengine. Jaji mkuu ni anavyopenda yani rais wa nchi. Anaweza kaondolewa saa yote, lakini atabaki na jaji wake. Juma alikuwa ni jaji wa mahakama ya rufani. Hata akiondolewa pale kwa jaji mkuu atabaki kwa jaji wa mahakama ya rufani. Kwa hana hofu. Lakini kama anaupenda sana kwa jaji mkuu, na kwa sababu hajachaguliwa, itakuwa mimi nasikitika sana. Atakuwa na sio yule Juma ambaye namfahamu mimi. Naamini labda rais anasubiri subira baadaye atampa. Haijawahi kutokea kweli kwamba jaji mkuu anachukua muda mrefu, kwamba kuwe na jaji kaimu jaji mkuu, mimi sijapata kuona. Nimekuwa kwenye legal system kwa muda mrefu, sijapata kuona. Labda naye anakuwa na hofu, sina hakika. Lakini kama ana hofu, hataweza kutumbuliwa kwa jaji wa mahakama ya rufani. Ataendelea kwa ni mahakama ndio custodian wa ndio custodian ni mdhamini, yaani ndio mamlaka ambayo inaangalia haki zinatendeka. Sasa sisi tumeona tuanze kule. Tumetoa hapa kwa kifupi scenario kwamba hiki kitu kinatokea. Mapolisi wanafanya kazi ya professionally. Mara ya mwisho tulifanya press conference hapa, tukawataka mapolisi wafanye kazi Kwa mujibu wa taratibu zao, wana standing orders zao, tumewataka wafanye hivyo, na kwa bahati mbaya haendelei. Na kuna rafiki yangu mmoja Profesa Chris Peter alitoa hadhara moja siku moja, akasema yeye tangu amekuwa profesa amefanya mikutano mingi sana kuelimisha mapolisi, lakini akasema kama vile anapiga mbuzi gita. Haya ni maneno yake mwenyewe. Sasa sisi tunataka polisi wawe professional, lakini kubwa zaidi tunataka, kwa sababu polisi wana muda wa kuweza kuwapeleka watu mahakamani. Anaweza kukaa na mtu muda wote, hatima yote lazima atapelekwa mahakamani. Sasa kule ndio kuna mgogoro mkubwa. Polisi wanaweza kukaa na wewe hata wakikaa na wewe siku 5, unaweza ukapeleka habeas corpus kama walivyofanya wakina Fatuma Karume. Sasa kwa sababu wanaogopa kwamba watashindwa, haraka haraka wamepeleka mahakamani. Kwa hiyo tatizo kubwa liko katika mahakama. Polisi muda wao wa kukaa na mtu mfupi sana. Kwa hiyo concern yetu sana sana ni mahakama. Kama mahakama yatakuwa siku zote yanatenda kwa uadilifu mkubwa na bila kuhofu, hata askari wenyewe wataogopa, wataona kwamba hapana, tutapelekwa mahakamani, kesi zitakwenda sawa sawa, haki itatendeka. Hiki ndio kitu ambacho tunakizungumzia hapa, sio kwamba tunapuuza, hapana, lakini hili ni jambo ambalo ni muhimu.